Hii ni Red Cup.
Naam, ikiwa ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa, siku safi, tumekutana hapa kuketi ndani ya dakika 10 hadi 15 za kuangazia masuala mbalimbali kuhusiana na sanaa, elimu na vitu vyote ambavyo watu maarufu au watu mashuhuri wamekuwa wakidili navyo ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini siku ya leo tutastiki hapa hapa ambapo tutakuwa na mtu mashuhuri kabisa kutoka ndani ya mkoa wa Iringa ambaye amejipa maarufu kutokana na sanaa ya muziki ambayo amekuwa akiifanya. Mimi naitwa Sifali na ndo mwongozaji wa Red Cup siku ya leo, huku tutakuwa na Sabrina Golden ambaye tutafahamu vitu kadha wa kadha kuhusiana na maisha yake, sanaa na vitu vingine vingi sana. Lakini nyuma ya kamera yupo Tenya Brown, director Tenya, akihakikisha vitu vyote vinakwenda sambamba kabisa. Karibu sana kwenye Red Cup siku ya leo, tuweze kuketi pamoja mpaka pale ambapo tutakuwa tunatamatisha. Hakikisha umetufuata kwenye mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, kama jinsi ambavyo nimekujuza kwamba siku ya leo tutakuwa na Sabrina Golden na tutaangazia mambo kadha wa kadha kuhusiana na sanaa yake, lakini pia kuhusiana na maisha yake yote kwa ujumla. Mimi naitwa Sifali, nikukaribishe kwenye Red Cup, lakini natumai kwamba unawiwa sana ama una hamu kubwa sana ya kuweza kumfahamu na kumtazama Sabrina Golden. Kufahamu mengi zaidi, twende pamoja kwenye Red Cup siku ya leo. Sabrina Golden, uko poa?
Niko poa, habari yako?
Poa, mambo yanaendaje?
Yako poa tu.
Naona tumekuja na ngoma mpya mjini.
Nimekuja na ngoma mpya inaitwa Napendwa.
Iko vipi hiyo idea?
Kama penzi safari mi kwako nshafika, Kigoma mwisho wa leli mekwama kabisa. Sijui natokaje, sijui natokaje, sijui natokaje, maana sioni dirisha. Sijui natokaje, sijui natokaje, sijui natokaje, maana sioni dirisha. Mimi napendwa.
Inatosha, inatosha, inatosha. Basi natumai kwamba mtazamaji umeweza kusikia kipande kidogo tu cha nyimbo mpya ambayo inaitwa Napendwa kutoka kwa Sabrina Golden. Tukianzia hapo hapo kwenye Napendwa, ni kwa nini uliamua kuipa jina hii ngoma?
Basi kwa sababu tu niliamua kuipa jina Napendwa kulingana kwamba yani maisha unajua yamebeba na mapenzi eh? Kwa hiyo ukiangalia nyimbo zangu nyingi sana nilikuwa natoa nyimbo za maumivu za maumivu. Kwa hiyo nikatamani kubadilisha kitu kiwe tofauti, isiwe kama vile. Kwa hiyo ndio maana nikaja nikaita Napendwa.
Kwenye nyimbo yako ambayo inaitwa Yale, kuna mstari unaosema mapenzi ni kama daladala, kila mtu anapanda. Huu tena umesema unapendwa ambako unashindwa namna ya kutoka. Kuna uhusiano gani wa hiyo mistari miwili?
Ndio maana nikakwambia hivi, maisha yamebebwa na mapenzi. Inategemeana na mapenzi ya aina gani. Kuna mapenzi yakawa ni mazuri au mapenzi yakawa ni mabaya, yanaumiza. Yote ni mapenzi.
Kipi kimeshawahi kuwa asilimia kubwa sana kati yako kwa mazuri na kukuumiza?
Umeelewa? Hilo swali ni gumu sana kwa kweli kulijibu.
Yameshawahi kukuumiza sana ambako kaandika nyimbo ya Yale na kwa sasa unapendwa sana kiasi cha kusema kwamba unashindwa hata namna ya kwamba utokaje?
Mara nyingi mimi hapa naandika nyimbo zangu kutokana na maisha ambayo tunaishi mtaani. Kwa hiyo inaweza kawa sio yangu, inaweza kawa ya mtu mwingine, lakini yani naandika nyimbo kutokana na maisha ambayo reality ya maisha ambayo tunaishi mtaani.
Lakini hatukuoni sana ukiwa na makundi ya watu ama marafiki. Ni muda gani ambao wewe unautumia zaidi kuweza kufahamu kwamba mtaani watu wapo na haya na haya mpaka unapelekea kuandika nyimbo?
Ukizungumzia kwamba makundi au marafiki, mimi na marafiki wengi. Sema tu labda hawako released kwenye mitandao yangu na vitu vingine. Ndio maana watu mnashindwa kujua kwamba na marafiki au sina. Lakini mimi na marafiki wengi na najua vitu vingi yani kupitia huko mtaani. Na ndio maana kama nilishai kukuambia kwamba mimi nikiwa mtaani nakuwa kimtaani zaidi, lakini nikiwa kwenye kazi zangu nakuwa kikazi zaidi. Hivyo.
Okay. Kwenye ngoma yako ya Napendwa, kwa sababu hii ndo current ambayo ni mpya na siku kadhaa, 8 kama 10 hivi kama sijakosea sana. Tumeona comment nyingi sana, lakini asilimia zaidi ya 70 ni comments za wasanii wenzako wanaokuzunguka. Hii inakupa picha gani pale unapoona wasanii wenzako wanatoa comment zaidi kuliko watu wengine ambao sio wasanii?
Wasanii wenzangu wanatoa comment zaidi kwa sababu ni watu ambao naishi nao vizuri. Kama ningekuwa siishi nao vizuri basi wasingetoa comment.
Okay.
Umeelewa? Japo wanaishi na watu vile vile mtaani vizuri, huwezi jua kwa sababu mtaani unaishi na watu wengi. Kuna watu wana smartphone lakini kuna watu ambao hawana smartphone ambao hawezi kuingia ku comment. Umeelewa? Lakini kukutana na wewe mtaani, Sifa unafanya vizuri Sabrina, hivyo hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Unahisi kwenye ngoma zako ambazo unazifanya watu wote wanazipenda kwa 100% kiasi cha kushindwa kuweka dislike kwenye akaunti zako za mitandao ambako unaweka nyimbo zako? Kwa maana tujaona nyimbo yoyote ambayo ina dislike, zote zina like na comment nzuri. Unadhani zina deserve au ni vile tu watu hawajaamua kukupa maoni halisia?
Sasa ukiona watu wana like na kucomment vizuri ni kwamba kazi wanaipenda. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ukiona watu wanafanya hivyo ujue basi wanapenda kitu ambacho wanakifanya. Kwa kuhusu kwamba hawapendi au wanapenda, mimi sina comment kwa sababu sijawahi kupokea comment ya kwamba mtu akaniambia Sabrina nyimbo yako mbaya, sijawahi kupokea. Japo huwezi jua katika mioyo ya watu wanawaza nini. Kwa hiyo mimi sijawahi kupokea comment kama hiyo mimi binafsi.
Kwa hiyo inakupa picha kwamba nyimbo zako 100% zinapata maoni chanya tu, kwamba unachokifanya ni perfect zaidi na pengine akihitaji zaidi kupewa maoni ambayo sio rafiki zaidi kwako ama yanaonyesha negative perceptions za watu kwenye kazi zako.
Ndio, napata picha hiyo kwa sababu sijawahi kupokea comment yoyote mbaya.
Ni kitu kipi zaidi ambacho ungetamani mtu afahamu kuhusiana na ngoma yako ya Napendwa kabla hatujahamia kwenye masuala mengine ya muziki wako?
Yaani kitu ambacho napenda kuwaambia mashabiki zangu kwamba nimeachia ngoma mpya hiyo inaitwa Napendwa. Ina kama siku 8, 9, 10 kitu kama hiko. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tu support zenu zaidi, lakini pia nipo mbioni kuachia video yangu ya Napendwa, kwa hiyo pia nitaomba support zenu zaidi. Hicho tu ndo ambacho nilikuwa natamani wajue kuhusu Napendwa, na pia nitaachia clip challenge ambayo itafanyika TikTok.
Okay. Kuna mtu ambaye anaitwa Martha Nyigo. Uhusiano wake wewe na yeye ni upi?
Ni mama yangu mzazi.
Kipindi kabisa cha nyuma ambacho ulikuwa ndo unaanza kazi, ameshawahi kukushauri kwamba anatamani sana uweze kufanya nyimbo za Injili. Ni miaka 4 hivi nadhani imepita, lakini mpaka sasa sijaona ukitilia mkazo ama kufanya jinsi ambavyo yeye amekushauri. Ni kwa nini, na pengine unadhani kipi kinaweza kuwa faraja zaidi kwake yeye kutokana na ushauri aliokupa?
Yaani mama yangu mimi mpaka sasa hivi anapenda niimbe nyimbo za dini. Ila kutokana kwamba anajua kabisa mtoto wake kwamba nina kipaji hicho, basi hawezi kuniingilia kwenye mambo yangu. Lakini unajua mzazi yoyote yule ambaye anatamani mtoto wake apite njia fulani, huwaga tamanio lake linakuwaga vile tu, hata ufanye nini. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ananisupport kidogo, japo hapendi hiki ambacho nakifanya. Anapenda niingie kwa sababu yeye ni mtu wa dini tayari. Ukishazungumzia familia kichungaji, unajua unaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ilikuwaje sasa rahisi kwako wewe kufanya mziki wa Bongo Flava kuliko dini kama umekulia katika mazingira ya dini?
Kipenda roho. Mimi binafsi nilipenda kuimba Bongo Flava kuliko dini. Japo dini waga naimba, ila sijawahi kutoa nyimbo hata moja ya dini.
Kwa nini?
Basi tu. Ila huko yajayo yanafurahisha, huwezi jua. Unaweza kukuta Sabrina amekuja na nyimbo ya dini mkashangaa. Kwa hiyo hivyo.
Ni ipi mipango ya Sabrina Golden kwa mwaka huu 2023 tukiwa tunaelekea mwishoni, mbali na Napendwa?
Yaani mipango yangu mimi 2023 tukiwa tunaelekea mwishoni ni kuachia hiyo video ya Napendwa.
Hatuna tukio ambalo linakuja.
Matukio yatakuwepo mengi kwa sababu tuna show ambazo tunaziandaa, itakuwa sana ambayo sasa hivi ipo mbioni ni show ya Mbeya. Kwa hiyo watu wa Mbeya wajiandae kwa sababu tuna show huko na tunajipanga kufanya hivyo. Lakini matukio mengi yapo na yanaendelea sijui sasa hivi msimu wa sikukuu, kwa matukio yanakuwa ni mengi, siwezi kuelezea yote. Lakini vile vile huo mwaka unaofuata tutakuja na mambo mengi kwa sababu yani ngoma zitakuwa zinajipanga. Ngoma zipo nyingi nyingi sana, ila zilikuwa ziko box. Bado nilikuwa sijaanza kuziachia. Kwa hiyo sasa hivi nataka nianze kuachia kazi zangu.
Okay. Sawa. Mr Creation na Sabrina Golden, nini ambacho kimewakutanisha na mpaka sasa hivi uhusiano ukoje?
Mr. Creation nimekutana naye kwenye tamasha la Danto Music. Yeye alikuwa kama director, lakini pia mahusiano yangu mimi na yeye mpaka sasa hivi ni yeye ni director, mimi ni msanii. Kwa hiyo namba za madirector kuwa nazo ni kitu cha kawaida. Kama nikiwa na kazi yangu anaweza kunifanyia hivyo, kama hivyo hiyo cover yangu yanapendwa amefanya yeye.
Ni kwa namna gani Sabrina umekuwa ni mtu ambaye unazingatia kitu chako kabla ya kukipeleka kwa watu ambao unatarajia waweze kukipata?
Kitu ambacho nazingatia mimi na watu wangu tu baadhi ambao wapo, nikiwa na nyimbo yangu yani wanakuwa ni watu wa kwanza kuisikiliza. Yeah. Yaani wao ndo waga natoa comment.
Alafu sio wanafiki. Yaani kama kitu kibaya naomba Sabrina hii ngoma ni mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo waga na wanaisikiliza kwanza kabla sijaiachia. Then baada ya hapo ndo tunafanya michakato sasa kuiachia kazi.
Okay. Ni nani ambaye amesimama zaidi kwenye sanaa ya Sabrina, pengine bila huyo usingekuwa hapa ambapo upo hivi sasa?
Jamani, nikisema ni nani kwa kweli nitakuwa nakosea, ni wengi. Umeelewa? Yaani watu wengi ambao wamenisaidia mimi mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nikianza kumtaja mmoja mmoja, wengine wale ambao walishanisaidia nitawakosea. Kwa hiyo siwezi kumtaja ni nani nani, lakini ni watu wengi ambao wananiunga mkono.
Okay. Ni kwa nini sasa wasanii wengi mmekuwa sio wepesi wa kusema ule uhalisia kwamba watu fulani ni watu ambao wanatusapoti, wametusapoti, wametusaidia mpaka tumefika hapa? Zaidi mnazidi tu kujipambania nyinyi na tasnia zenu.
Sasa inategemeana na support ya mtu. Kwa sababu mwingine anaweza kukusupport afu hataki awe released kwa watu kwamba ni mimi nimekusupport hivi hivi. Umeelewa? Lakini kuna mtu mwingine kweli kama unavyosema kwamba anakusupport lakini anataka iwe hivyo. Kwa hiyo ndio maana kama mimi nilivyokuambia, walionisupport mimi ni wengi mno. Umeelewa? Mpaka kufika hapa. Yaani kuna wengine washanifanyia mpaka video bure. Si unanielewa? Kwa hiyo siwezi nikataja kila mtu nikamtaja kila mtu nikamtaja, umeelewa? Yaani baadhi ya watu nitawakosea.
Ni kwa nini sanaa ya Mafinga ina mapambano mengi sana, watu wanapambania ili kuweza kusogea, lakini hawafiki yale malengo ambayo wanayatarajia?
Mimi naona kwamba yani sanaa ya Mafinga inapambaniwa lakini hatusogei kwa sababu tunakosa tu umoja. Na hilo swala sidhani kama litakuja kuwezekana. Binafsi yangu naona hivyo haliwezi kuja kuwezekana, ni wasanii tukawa na umoja. Hivyo. Kwa hiyo kama tungekuwa na umoja hivyo, tungekuwa tunampambania, yani tunajipambania nasema. Kwa sababu tunamuona yule mtu ambaye anafanya vitu vizuri, unaweza mkamshika mkono, si ndio? Akafika mahali, baada ya hapo mkaanza kuvutana sasa. Mnamsaidia huyu, mnamsaidia huyu, mnafika mahali. Ila kwa sababu umoja hatuna, na hilo ni swala ambalo haliwezi kufanyaje? Likatimia, sijui nisemeje? Likaja kutokea.
Likawezekana.
Likaja kutokea wasanii wa Mafinga tukawa na umoja, ndio maana inakuwa hivyo. Kila mtu anajipambania kivyake. Kila mtu anataka jina lake liwe zaidi ya mwenzie. Wivu, majivuno ndio vitu ambavyo tunavyo wengi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kufika kama tunavyo vitu kama hivyo, hatuwezi kufika mahali.
Watu wana complain kwamba wasanii wa Mafinga wengi wanasema kwamba tunasapotiana, tunasapotiana, kumbe wanasapoti za kinafiki. Unazungumziaje hili?
Yaani hiyo ni sana. Ndio maana nimeizungumzia tu sana. Yaani sitaki maelezo mengi. Yaani hiyo unafiki ni sana. Ni mambo ambayo yapo sana.
Okay, sawa. Kipi ambacho tunakiona kimekuwa ni tofauti zaidi tukimwangalia Sabrina Golden wa Only One na Wanapendwa? Kwa namna gani imeweza kukubadilisha sana?
Sabrina wa Only One kidogo alikuwa kwanza ni mdogo mdogo, alafu pia hata sanaa yake ilikuwa haijafika mahali popote. Lakini sasa hivi Sabrina wanapendwa ni yuko tofauti kidogo. Kwa sababu hata yani ukitaka kufuatilia toka anaanza Only One mpaka anafika sasa hivi kuna vitu kidogo vimechange kwenye uimbaji, kwenye mavazi na kila kitu. Kwa hiyo ndio hiyo.
Nje na sanaa, Sabrina ni nani na vitu vipi ambavyo unajishughulisha navyo?
Na Sabrina ni msusi, nasuka, lakini pia nashona nguo mbalimbali. Naweza kusema ni designer. Pia nauza nguo za mtumba.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako nadhani wasanii wengi sana wanashindwa kuwa na management kwa sababu biashara ambazo wanazifanya zinatosha kabisa wao kufanya sanaa, au sanaa zao hazina ubora wa kuweza kutafuta mameneja ama wadhamini katika kazi zao.
Kwa upande wangu mimi, yani kuhusu swala la management kwa msanii ni swala ambalo ni la muhimu. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikasema eti biashara ndio inamfanya mtu akose management kwa sababu ana hela labda sijui nini. Hapana. Management ni kitu cha muhimu kwa msanii, ila inategemeana kwamba labda bado hujaonekana au bado uko kwenye harakati za kutafuta hiyo management na nini. Hivyo inategemeana.
Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Okay, jamani mashabiki zangu mimi nawapenda na ninaomba muendelee kusupport kazi zangu ambazo zinaendelea kuja na ambazo zipo tayari ambazo nishawahi kutoa. Lakini pia napenda niwashukuru Alama Online kwa kunipa interview ya siku ya leo, kujoin pamoja na nyinyi. Niseme tunawapenda, naomba support zenu. Asante.
Basi mimi niseme asante sana kwa mtazamaji ambaye alikuwa pamoja nasi kuanzia tunaanza Red Cup siku ya leo, ambayo ilikuwa ni siku nzuri kabisa kuweza kufahamu mengi, huku machache yakiwa yanahusiana na sanaa na maisha yote ya Sabrina Golden siku ya leo. Mwongozaji wa kipindi hiki siku ya leo nilikuwa ni mimi Sifali, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Director Tenya. Tukutane tena wakati mwingine, lakini hakikisha umetufuata kwenye mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV.
Hii ni Red Cup.